Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Bado tupo katika eneo hili ambalo daraja limebomoka na mawasiliano ya Morogoro na Dodoma yamekatika kabisa, na sasa ni takribani siku ya pili sasa, abiria na madereva magari makubwa na madogo wamekwama kabisa. Lakini Global Online TV tumempata dereva wa kwanza kabisa kushuhudia namna ambavyo daraja hili lilibomoka, na tumsikilize sasa, yeye anatuambia ni hali ilikuwaje kwa mara ya kwanza na yeye aliwezaje kunusulika na ajali hii. I said, ilikuwaje
Mimi kwa majina naitwa Lucas. Mimi ni mkazi wa Mwanza. Naendesha hii tenki ya mafuta. Mimi wakati nafika hapa kwa ule muda wa saa 8:30 nimeongozana na basi moja ya Tabora ni BS. Mimi niko hapa kama vile mita 20 30 ile basi kama imepita kwenye daraja. Mimi nakaribia ile daraja likatikia chini, maji yakaruka juu. Sasa mimi ile kusimama, kushika breki kusimama kwanza kama vile bahati tu gari ilikuwa ishakaribia kudumkia hapa na hapo kama vile hatua mbili. Ndio nimeweza kusimama. Kuna basi ikawa inakuja toka Dar es Salaam nyingine. Sasa hivyo inakuja na daraja limedumkia, ikabidi nianze kuzuia ile basi kupiga kelele isije. Ile basi ikawa imesimama. Ilipokuwa imesimama sasa mimi nikashuka kwenye gari. Ile kushuka kwenye gari tena panakatika kipande kingine, ikabidi nirudishe gari nyuma, kwa katika ile mara tatu. Lakini kwa hali kama sasa hivi unavyoona watu wanapambana tuone kama tuweza kupita.
Kwa hali ilivyokuwa mwanzo, mara ya kwanza kabisa wakati linakatika, wewe ulichukuliaje?
Kwanza ni pressure, kwanza unajua pale mtu unakufa, alafu sisi wenyewe bado wadogo tuna familia. Unafikiri utaishi maisha wewe kama mimi kwetu ndio tajiri. Hebu imagine sasa. Watoto wangu sasa wanaishije ndugu yangu? Kama sio tia maji mke wangu olewa na mwanaume mwingine ndugu yangu. Kwa hapa tu watu stili tuweze kwenda ndugu, ndio tunachoomba tu kama tutafanikiwa leo basi family life.
Mazingira yalikuwaje? Ulikuwa mwenyewe tu au
Nilikuwa mimi mwenyewe na gari nyingine walikuwa wananifuata nyuma watu kama watatu, sasa ndio wakaanza kuwazuia wasije. Yaani ile kwanza ni bahati tu kuleta kusimama, sio kwa ujanja wangu, ni Mwenyezi Mungu tu aliniepusha. Mimi naweza kulizuia ili kwa mguu kweli? Ni Mungu tu ananisaidia nikafanikiwa nikasimama.
wakati unaanza kusimamisha magari, waliwezaje kukuamini wenzio?
Watu waliamaki, mimi naanza kuzuia baada ya kuwa nimewasha double hazard magari mengine yasije ya huko yasije, nikawa nazuia napiga kelele, ndio magari kuanza kusimama sasa. Ikatokea gari ya TANROADS, kuna yule engineer wa TANROADS na mama mmoja ndio akaanza kufanya jitihada, wanapiga piga picha hapo, wanatoa maelekezo. Basi taarifa ilikuwa imeshajulikana sehemu nyingine huko Dumila, wapi magari yazuie yasije.
Kwa uzalendo ambao wewe umeufanya, kwa msaada ambao umeufanya kwa wenzio, vitu kama hivi vinatokea maeneo mengine, lakini watu wanakuwa wakati mwingine ndo chanzo cha uhalifu kinaanzia hapo. Unawashauri nini madereva wenzio?
Hasa jana nilikuwa nasubira na moyo, sio wote binadamu. Ukiona mwenzio amepata tatizo, sio sehemu ya kupatia pesa. Kwanza natakiwa kwanza utu kwanza, afu pesa inakuja baadaye. Kwa hiyo mimi kuzuia ile gari isidumkie lile basi, sio kwamba eti kama mimi nilikuwa najua. Sasa mimi ni Mwenyezi Mungu, maana sio kwa nguvu zangu wala ujanja wangu. Mwenyezi Mungu tu anakutia uzito mwenyewe, unafanya kitu, basi unanusuru wengine. Lakini sio kwamba kwa uwezo wangu mimi ninachokijua mimi ndio nimefanikisha hilo, hamna.
Sasa huyu jamani ni moja ya wazalendo ambao walikuwa wa kwanza kabisa kutoa taarifa ya kubomoka kwa daraja hili, na akachukua hatua ya kuanza kusimamisha magari mengine ikiwepo mabasi ili watu wasije wakapata madhara makubwa. Unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Lucas.
Bwana, wazalendo kama hawa wanatakiwa sana kwenye nchi kama hii, lakini anachoshauri yeye ni kwamba daraja hili likikamilika wasitoe kwanza taarifa, taarifa ziwe zimekamilika kwanza ndo aanze kuruhusu magari yapite. Tofauti na ambavyo ilisemekana mwanzo kwamba daraja itakamilika saa 4, lakini mpaka sasa bado. Global Online TV unaweza ukatufollow kwenye mitandao mingine ya kijamii, Instagram na Twitter kwa jina hilo hilo la Global Online TV. Asante. I say fresh sana.
Shukrani.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.